Amekosa nini? Amekosa nini? Amekosa nini? Amekosa nini? Kakosea nini? Kakosea wapi? Amekosa nini baba yangu? Kakosea nini? Mimi kama mtoto wa Mbarikiwa niliyezaliwa kwa njia ya injili yake, na ninayetarajia kufanya kila anachokifanya, na ninayetamani kuwa kama alivyo, maana naona ni vema sana kila anachofanya. Mimi naona ni chema sana, lakini watu wengine mbona wamefanya mabaya juu yake. Baba yangu amekosa nini? Kwani kuna shida gani eti kwenye maneno yake? Mbona vizuizi vingi hata kuuliwa mtoto wake? Kakosa nini? Amekosa nini? Au kosa lake ni kutaka utu na haki vitawale? Kakosa nini baba? Amekosa nini? Hata mumuweke gerezani. Amekosa nini? Kakosa nini? Amekosa nini? Amekosa nini? Amekosa nini? Baba, kakosa nini? Ni sheria ipi kaikosea? Oh, ni sheria ipi baba yangu kaivunja? Kakosa nini? Kakosa nini? Natamani nijue kakosa nini? Najua si rahisi baba yangu kuwa salama, hata ninavyoimba si kwamba namutetea, maana najua yeye hana hofu na chochote. Kwake kuishi ni Kristo na kufa kwake faida, ila mimi kama mwanae natamani nijue, je, kosa la Mbarikiwa ni kubadilisha wavuta bangi, oh, majambazi kuacha ujambazi, waporaji kuacha, wagonjwa kupona, malaya kuacha umalaya? Kati ya hayo baba yangu kakosa lipi? Je, kosa la Mbarikiwa ni kubadilisha wala rushwa, masikali kuacha rushwa? Je, kosa la Mbarikiwa ni kubadilisha mateja hao na walevi kuacha ulevi? Kati ya hayo ni lipi baba yangu kawakosea? Au kosa lake ni kufanya wagonjwa wapone, oh, macho wapone, visukari viondoke, presha zitoke, kansa zikimbie? Kati ya hayo kakosa nini? We amekosa nini? Amevunja sheria ipi hata hukumiwe miaka 3 jela? Kakosa nini? Amekosa nini?